Kwa hiyo fundi, tukuhakikishie ndani ya siku 2 hivyo vitu vitapatikana na utaendelea na kazi.
Sawa.
Eh.
Sasa mimi nakupa wiki moja ndani ya hoja hii.
Kuna viji vingi lakini ikibala hadi watu wake wanakosa mpaka la amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya, ukipewa hela noti.
Kwani ndugu yangu una tatizo gani mpaka watu wanakupiga kiasi hiki? Kitu gani kilichokukuta kule? Eh? Nini shida? Eh? Umefanya nini?
Mimi ndugu yangu Spencer, hata nikwambie kitu kimoja. Nimekaa nikafikiria. Nikasema hivi kweli kabisa hivi hela inapotea. Sawa. Kwa hiyo sasa nikakaa na halmashauri yangu ya kichwa. Nikapata majibu. Nikasema subiri kwanza. Nikajaribu mbele za watu wengi, je, hela inapotea? Hapa tukiwa wawili tu inapotea. Pale ndugu yangu nimeenda nimeulizia kashata. Nimekula kashata zangu mbili, natoa hela nampa tu. Hela yayo. Wameiona ameanza kunishambulia na niambia mimi mchawi, sijui nini nini sijui.
Kwani ndugu yangu ulienda kutumia pesa gani? Na kati nilishakuambia hapa kijijini sasa hivi hatutumii pesa za noti. Wewe ulienda kutumia pesa gani?
Mimi nilienda kujaribu hiyo hiyo noti hiyo nimeenda kutumia. Ndio yayo. Imepotea.
Sasa hilo ndo tatizo lako ambalo nilishakuelekeza muda mrefu. Yaani hapa sasa hivi kijijini pesa ya noti tu hatuitumii. Pesa tunayotumia ni sarafu. Wewe unaenda na hela ya noti unasema unaenda kujaribu. Haya ndo ameshakupiga sasa.
Wamenipiga, wamenikanda. Unaweza kusema naua nyumbu mapolini ndugu yangu.
What? Hayo unayataka. Watu wana hasira sasa hivi kijijini hapa.
Yaani hapa ndugu yangu, hapa kwenye mgongo hapa. Hizi kuna kitu kama kimekatika. Nikitazama mguu wangu, naona kabisa ile mguu umelegea.
Kijiji chetu kina balaa zaidi ya balaa. Kuna viji vingi lakini ikibala hadi watu wake wanakosa mpaka la amani hakuna kabisa, imepotea kijijini. Oya.